Mimi naitwa Sofia Amani, nipo na rais wa wanaume hapa Swebe Santana, kwenye mashine yupo RDJ Kode. Kawaida bwana, kila siku za Jumatano tunakuwa tuna ugeni studio.
Yes.
Anaweza kuwa mtu maarufu, yani wasanii, waimbaji, wanamuziki, wale watu maarufu. Lakini kama ambavyo unajua tupo katika ule msimu wa wapendanao, tunaita msimu wa Valentine, na sisi EFM tumemchagua Valentine wetu au mchizi wetu.
Yes. Mm.
Mwaka huu tumeipeleka kwa masingo mother, wale wanawake ambao wanalea watoto wao wenyewe.
Yeah. Ndio.
Anapambana, anahaso kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata majukumu yake yote, yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Mm.
Mama huyu inawezekana anaweza kuwa ameachika, amefiwa, labda ametelekezwa.
Mm.
Inawezekana kuna mwanaume ambaye amempa ujauzito, ametelekeza na hataki kuchukua majukumu yake kama baba. Kwa hiyo mama huyu sisi ndo tunamtambua kama mchizi wetu, na huko mtaani tunaamini wapo, na baadhi wameshatuma message, wameshaleta barua.
Ndio.
Kwa hiyo sisi leo bwana, Jumatano kama ilivyo Jumatano nyingine, lakini leo hatutakuwa na msanii ama hatutakuwa na mtu maarufu, ila tunaweza kuwa na mtu maarufu kwenye hayo maswala.
Ndio.
Kama kuna watu wameshafika katika ofisi zao, basi watakuwa wanamfahamu. Tupo na Bibi Zainabu hapa. Sogea kwenye maiki mama, maana leo Swebe kakupania.
Ah ah. Mbona unataka kunichonganisha na
Leo maongezi leo ni moto hapa. Bi Zainabu, karibu sana.
Asante.
Na time hii tutakutambua wewe kama mwanamke wa shoka.
wash?
Tutaanzia stori zetu hapa, alafu tutakuja kuzungumzia masuala mengi tena ya single mother na nini. Tupate sasa, nataka kumjua Zainabu kiundani ni nani, mama wa watoto wangapi na nini, nataka nikufahamu sasa.
Okay, asante. Mimi ni mama, nianze na hilo. Mama watoto watatu.
Ndio.
Ya, nimeolewa.
Una mume wa ndoa na
Nina mume wa ndoa kabisa.
Hongera sana.
bado yupo?
Yupo kabisa.
Hongera sana. Mbona unadadisi sana? Unataka kumweka kwenye single mother?
Okay. Hapana, mimi sio single mother.
Wewe sio single mother, ni mama mwenye watoto watatu na uko pale.
Ndio. Yeah.
Umefanya shughuli hizo kwa muda gani sasa?
Nina kama miaka 6 kama mhadhiri, lakini pia nimefanya kazi mahali kwingine kama mwalimu. Na pia ni mwanafunzi sasa hivi.
Sasa hivi ni mwanafunzi. Kwako wewe tukizungumzia neno single mother unalitafsirije?
Inaweza isiwe na maana ya moja kwa moja, maana ya kikamusi, lakini maana ya kimuktadha. Tunapozungumzia single mother tunamaanisha mlezi au mzazi mmoja anapoamua kubeba majukumu yeye kama yeye ya kulea na kutunza mtoto au familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi mmoja, kwa maana ya mama anapoamua kufanya majukumu ya kumtunza mtoto, majukumu yote ya kumtunza mtoto, tunasema huyo ni single mother.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza akawa ameachana na mwenza wake kwa sababu ya migongano ya kifamilia au ya kindoa, au mwingine ameamua walipata mtoto kwa maana walizaa na mtu na kutokana na mahusiano yao hayakuwa mazuri kwa namna moja au nyingine wakaamua kuachana.
Mhm.
Single mother anaweza kuwa amesababishwa pia labda na kifo au mtu mwingine amesafiri kwa maana ya kwamba amekwenda kama hivyo masomoni kwa muda mrefu na hamna tena mahusiano kwa ajili ya malezi ya mtoto.
Mm.
Mtu anaamua kuwa single mother. Kwa hiyo inawezekana mama amini baba amekwenda kusoma miaka 10, miaka 5 na hakuna matunzo yoyote yanayokuja kwa mtoto. Kwa hiyo mama atafanyaje? Anaamua kuwa single mother.
Mm.
Na sababu nyingine mtu amesafiri, ameamua kwenda kuishi nchi nyingine au ametoka katika maeneo yale ambayo walikuwa wakiishi kwa pamoja na hakuna matunzo tena kwa ajili ya mtoto.
Okay.
Aha. Kwa hiyo usingle mother unasababishwa na baba mzazi wa huyo mtoto kukaa mbali na kuto kutoa huduma.
Yeah.
Mwanamke akiwa na baba mwingine lakini anahudumia yule mtoto ambaye si wa kwake, baba huyo yeah.
Kwa maana ya kwamba mama ana mtu mwingine na huyo mtu anatoa matunzo.
Eh, eh.
Haiwezi akawa, hawezi kuwa single.
Huyu sio single. Ah, basi hao tunao wengi wanajiita single mama.
We ukoje lakini?
Tutawatambua kidogo kidogo, tutawatambua kidogo kidogo, na wengine sababu wanazitengeneza wenyewe.
Okay.
Ehe, kuna wanawake wengi tu wanako katika kundi la single mama wanajitengenezea sababu wenyewe,
Haya.
Wanajitengenezea sababu.
tunawatambua.
Mi nataka kujua kwa muda ambao umefanya kazi hizo kwa muda wa miaka 6.
Yeah.
Kesi gani ambazo umeziona ni nyingi?
Pamoja na kwamba ninafanya kazi ya Mhadhiri, lakini mimi ni counselor pia. Kwa hiyo ninakuwa na kesi nyingi ambazo mama ameamua kuishi na kumtunza mtoto wake peke yake. Ndio hiyo concept ya single mother tunayoisema. Na kesi hizo ni nyingi sasa hivi, kasi inakuwa kubwa.
Kasi imepanda kila kukicha.
Yeah.
Unadhani kwa nini?
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini labda tumekuwa na itikadi nyingine sasa hivi inayoendelea kwamba wadada wengi sasa wanaona kuolewa au kuishi kwenye ndoa ni kama kifungo. Yawezekana kutokana na exposure kubwa tuliyoipata kutoka kwenye nchi za wenzetu, na tumechukua hiyo bila kujua sababu ni nini ya wenzetu kufanya hivyo. Yawezekana hilo kwamba wanawake wengi wameona kama ni shida, yani kama vile ni kifungo kuishi kwenye ndoa.
Tutarudi, tutarudi, tutarudi.
UHONDO.
I say leo nitafaidi sana. Leo nitafaidi sana.
Haya bwana mchizi wangu, 2018 tupo na single mother na hatupoi. Yani katika mwezi huu wa mapendo sisi tunazidisha mapenzi yetu kwa single mothers, na nikikukumbusha tu kwamba single mother ni mwanamke anayeelewa watoto wake ikiwa mwenyewe bila msaada kutoka kwa mzazi mwenzake kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuacha, kutelekezwa na nyinginezo. Lakini kumbuka we msikilizaji wetu, ulitutumia ujumbe wa kumpendekeza single mother unayemkubali katika mtaa wako, na sisi tukamfikia kuhakikisha kwamba ana sifa tunazozihitaji.
Sawa.
Sasa tupo kwenye mchakato wa kusikiliza hadithi za wamama hawa kisha kuzifanyia kazi, baadaye kuja na listi ya wamama ambao stori zao za maisha zina mguso sana. Kwa hiyo kwa matokeo zaidi endelea kusikiliza namba yako ya Bahati EFM.
Safi kabisa.
Yani sasa hivi ni kwamba tupo kwenye ule mchakato wa kusikiliza story. Unajua hawa watu kila mmoja ana story yake, Bi Zainab, eh?
Okay.
Kuna mwingine atakwambia mimi nilitelekezwa nikamlea mtoto katika mazingira haya na haya na haya. Mwingine story yake, story zinatofautiana nadhani. Kila mmoja huwa na story yake ya jinsi ambavyo yeye anapambana kulea mtoto wake na kwa nini imefikia hatua hiyo ya kulea mtoto peke yake, kwa sababu kila mmoja huwa ana sababu zake.
Yeah.
Ndio.
Mwingine baba mtoto tu kaamua kuingia mitini, yupo tu hapa mjini, kaamua tu.
Yeah. Yeah. Okay.
UHONDO.
Tulishia pale, uliniambia kwamba kuna single mothers ambao wanasema ndoa ni ngumu, mtu anaamua kuwa single mothers.
Imekuwa mitazamo mbalimbali, imekuwa mitazamo mbalimbali kuhusiana na dhana ya ndoa.
Sogea kwenye mic tafadhali.
Kwa hiyo baadhi ya akina dada wamekuwa na mitazamo hasi kuhusiana na maisha ya ndoa. Amesikia au labda kutoka kwa marafiki zake, ameangalia. Wengine wanaangalia hata kwenye tamthilia. Unajua kuna mtu mwingine anaangalia kwenye tamthilia anadhani yale ndio maisha halisi. Au mwingine
Tena wenzetu wepesi wa kuangalia hizi tamthilia.
kwa hiyo amekuwa akidhani kwamba yale ndio maisha halisi. Kwa hiyo akichanganywa kidogo au kwa kuangalia vile anasema mimi kwa maisha yale siyawezi, bora nizae niwe na mtoto wangu. Anashindwa kuelewa kwamba kuna zaidi ya kuzaa, zaidi ya kupata mtoto. Mtoto ana matunzo, ana mahitaji mengi ambayo sasa baadaye atakapokuja kuyahitaji hayo matunzo, anakuta mwenzake hayuko tayari. Au anakataa tu kwamba mimi sikuwa tayari, ilikuwa ni maamuzi yako binafsi, kwa sababu unapoamua kupata mtoto ni masuala ya watu wawili, mkae muamue. Ukiamua mwenyewe, mwisho wa siku utaishia kuwa single mother.
Lakini kuna wakati mtu unaamua kabisa, unajikuta wewe umepata ujauzito wa mwenzio na yeye akajua kabisa ujauzito ni wa kwake na akakubali kwamba huo ujauzito ni wa kwake. Inapofikia hatua labda mapenzi yameisha, ama yeye ana familia nyingine kama unavyosema, ama hamko tayari kuwa pamoja, ugumu uko wapi? Wewe kwa mujibu ambavyo kesi zinakuja, na nadhani kesi zinapokuja mnawaita na wababa, ugumu uko wapi kwa yeye kutoa mahitaji kumsapoti mama? Kwa sababu mimi ninachoamini kwa akili zangu, mtoto hahusiki. Mtoto mimi naamini kwake he or she, yani innocent kabisa, yeye hahusiki.
Kabisa.
Kwa nini kunakuwa kuna ugumu wa kupeleka huduma?
Yawezekana miongoni mwa sababu ni mahusiano yake na mama. Ikiwa baba ataona labda huyu mama ambaye anahudumia mtoto wangu, labda anaendeleza kupandikiza chuki au mtazamo mbaya wa mtoto kwa mtazamo mbaya kuhusiana na mimi kwa mtoto, yawezekana ikamvunja moyo. Na muda mwingine wakina mama wanachukua mchukue mtoto kama mtaji. Yaani baba akileta matunzo, haya matunzo yataenda saluni kwa ajili ya mama, yataenda kwenye vikoba, matunzo yataenda kwenye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baba akigundua kwamba pesa nayotoa licha ya kwamba mimi nimekusudia kwa ajili ya mtoto, lakini matunzo yanakwenda kwingine,
Wengine wanapitiliza wanapeleka mpaka kwa ving'asi.
Anapitiliza kabisa. Yaani anajua kabisa hii hela ya mtoto anapeleka hadi kwa king'azi wake. Amnunulia shati mtoto. Wewe, unanunulia shati hela yangu mia mwanangu, wewe unanunulia shati mwanamume mwingine wewe.
Mhm.
Inamvunja moyo.
Sasa kumbe kwa nini niendelee kubaki na moyo unakatika?
Mhm.
Kwa hiyo baba akigundua kwamba kuna mazingira ambayo hii pesa ninayokusudia kuitoa kwa ajili ya mtoto haitimizi kile ambacho nimekusudia, inawezekana akakataa. Na wengi wanaokuja kwa ajili hiyo wanasema hivyo kwamba mazingira anayoishi mtoto wangu, pamoja na kwamba ninatoa hiki ninachokitoa, bado yanamuumiza mtoto, hayamfavor, hatoi favor yoyote kwa ajili ya mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha baba asitoe matunzo.
Mm.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi.
Okay, mimi ukiniambia Swebe, taja tatu bora ya single mama unaowatambua wewe. Wa kwanza kwangu mimi ni yule mama ambaye analea mpaka baba. Niliwahi kusema juzi hapa watu hawakunielewa. Kwa maana ipi? Huyu baba baada ya kupata mtoto wa kwanza, mmekaa mtoto wa pili labda akapata stroke. Amepata stroke, yuko ndani, ametengwa. Wewe mama ndio una jukumu la kulea baba na mtoto. Huyu ndo best kwangu mimi. Wa pili, ukiniambia nitaje single mama ninayemkubali mimi, wa pili ni yule ambaye alifiwa mapema tu, alifiwa na mwenzi wake na yeye akabaki amesimama kama mama. Watatu, mwenzie alipata matatizo baada ya yeye kupata mtoto mdogo, alifungwa aidha miaka 10, 20, akabaki amesimama kwa sababu anaamini kuna siku yule baba wa watu atatoka, lakini ngoja nipambane mimi, hawa ndio. Lakini hawa wengine na wakubali wanapambana, lakini sio kivile bado. Yaani kuna vitu nahisi kwa sababu wa baba wamekwazika na mambo mengi, wakajikuta automatically wameingia kwenye kundi la single mama.
Mhm. Hapana, unajua mimi bado subiri, subiri, ngoja.
We single mama au sio single mama?
Hujambo unihoji.
Ah, nikuulize wewe kwanza.
Ah, hujambo unihoji.
Toka juzi unajiradi wewe single mama.
Ngoja nikwambie.
Mimi huyu simkubali kama single mama.
Ngoja nikwambie kitu. Swebe, au wote hatujakataa kwamba ni single mother, lakini sasa hivi wakati umebadilika. Umeona kama ambavyo umesema, inawezekana wanaume sasa wamekuwa ni waongo sana. Umeona, wamekuwa ni waongo sana.
Hii.
Unafikia kati mwanamke amekaa umri umekwenda, anahisi na miaka tayari 30 hakuna ndoa, nimeshadanganywa sana.
Sofia. Huyu dada anatukosea sana.
Anaamua basi ngoja nipate mtoto wangu, umenielewa? Anaamua basi nipate mtoto wangu. Na kuna wakati anaweza akakubaliana na mwenzio kwamba bwana, mimi nahitaji mtoto.
Wanaume tumekuwa waongo sisi.
Umeelewa eh? Kwamba hakuna ndoa lakini pana mtoto. Sasa mimi bado narudi kwenye swala la mtoto. Bado mimi narudi pale pale. Haijalishi huyo mwanamke mmekosana vipi, mna ugomvi kiasi gani. Kwa nini mtoto anaingizwaje? Kwa nini baba anashindwa kumhudumia mtoto? Bado mimi waga sipati hilo jibu.
Kwanza futa kauli ya kusema wanaume wamekuwa waongo. Wakati nyinyi mna wanadi wanaume kuwa waongo, wakati huo huo una mwanamume mwingine nje. Unasahau hilo jambo. Kwanza futa hiyo kauli. Lakini pili, sisi mnatukwaza kwa mengi kweli kweli, kiasi kwamba mtaalamu amezungumza hapa, mwadhiri amesema hapa kwamba sawa, tutaongea haya.
Basi tutarudi. Naona kama una kigugumizi hivi kimekuingia.
Sasa hiyo mama amejipanga kupandikiza sumu kwa mtoto, vitu kama hivi.
Haina jinsi.
Kwa nini usipambane wewe? Kwa nini usipambane wewe? Eti mtaalamu, kwa nini usipambane wewe?
Sasa kama amepambana, ameona kwamba anahangaika na amejitahidi kadri awezavyo, kinachofuata ni nini? Mimi nilee, wewe uje ule matunda kweli?
Kitu ambacho ni cha msingi sana ni kutokupandikiza chuki kwa watoto.
Yes.
Usipandikize chuki kwa mtoto hata kama mhusika baba au mhusika mwingine hahusiki katika malezi ya mtoto. Usipandikize chuki. Sio vizuri kwanza, lakini tafiti zinaonyesha kwamba watoto wengi ambao wamelelewa na single mom, single mothers, wengi wanakuwa na wenyewe vile vile single mothers au single mom huko wanapokuwa watu wazima.
UHONDO.
Mpeleko tunazungumzia kuhusiana na masuala ya watoto na huu ni wakati wao, na tupo hapa na Bibi Zainab Rashid, yeye ni mhadhiri lakini pia ni mwanasaikolojia kutokea kule ustawi wa jamii. Twende tukazungumze kuhusiana na malezi ya watoto kwenye upande wa single mother.
UHONDO.
Okay, ni temu ambayo sasa tunazungumzia kuhusiana na watoto. Pale tulizungumza kuhusiana na ile sumu ambayo unasema wazazi wanakuwa wanawapa watoto, na tulishia ukisema ya kwamba wanakuwa hivyo wakiwa single mother. Hebu tuanzie hapo alafu tuje sasa tuzungumzie haya malezi ya single mothers yanatakiwa kuwaje kwa upande wako wewe kama mwanasaikolojia pia.
Ni kweli kwamba malezi ya watoto katika hali hii, mama akiwa analea mtoto peke yake, hupelekea mama kuwa na msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo unaweza kuwa unasababishwa na mambo mengi. Ile process yenyewe ya kutafuta mahitaji, kwa maana ya kwamba yeye ndiye analea peke yake, Anatakiwa aende kazini, anatakiwa apeleke mtoto shule, apeleke mtoto hapa, apeleke hospitali. Hiyo inaweza ikamsababishia mama msongo wa mawazo na hivyo ikamwathiri mtoto kwa namna moja au nyingine katika makuzi ya mtoto.
Mhm.
Lakini mama muda mwingine kama nilivyosema awali kwamba utakuta muda mwingine anamjengea mtoto hiyo chuki kwamba baba ni mtu mbaya. Unaona tunavyoishi maisha ya shida ni kwa sababu ya baba yako, unaona tunavyoishi kwa shida, baba yako anakula bata kama tulivyoona ile message iliyopita na vitu kama
Babako anakula bata huko,
Mm.
hivyo. Kwa hiyo mtoto anaanza kuona baba ni mtu mbaya. Baba ni wanaume ni watu wabaya, hawafai na wanasababishia shida. Hajui upande wa pili. Na muda mwingine sisi akina mama huwa hatusemi upande wa pili. Nini kilichotokea mpaka baba akawa mbaya, akatuacha tusikae pamoja na tusipe matumizi na kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anapokuwa mtu mzima anaendelea kuwa na ile dhana aliyojengewa na mama kwamba baba ni mtu mbaya, mwanamume ni mtu mbaya. Kwa hiyo nitakapohitaji kuwa na mtoto, inawezekana niwe na mtoto wangu mwenyewe na sihitaji kuishi na wanaume kwa sababu ni watu wabaya. Yeah.
Mhm. Lakini wakati huu huyu mama anakuwa amepitia wakati mgumu kama unavyosema, inawezekana hafanyi kwa kupenda, lakini ni ule wakati ambao anapitia. Wewe ukiwa kama ni mwanasaikolojia, unamshauri vipi mama huyo ili aweze niseme kutompa sumu huyu mtoto, kwa sababu kuna muda hafanyi kwa kupenda, lakini kwa sababu maumivu ambayo anapitia wakati wa malezi ama maumivu na shida anazozipitia, huku akihisi kabisa mwenza wangu ana uwezo wa kunisaidia, lakini ameamua kuto kunisaidia.
Ya, kitu kikubwa ni kuwa positive, kuwa chanya na chochote unachokifanya kwa ajili ya mtoto. Huwa tuna sentensi moja tunaitumia kwamba chochote unachokifanya hakikisha kinaangalia zile interest za mtoto.
Mm.
Licha ya kwamba tumekosana na huyu mwanamume, licha ya kwamba alinifanyiaje, tuliondoka katika hizo terms ambazo sio nzuri. Ninapohitaji kufanya jambo lolote na mtoto, nataka nimpeleke mtoto shule, nataka nimpeleke mtoto hapa na pale. Ninapowasiliana na baba yake au ninapohitaji matunzo kwa ajili ya mtoto, naweka tofauti zangu nyuma, naweka tofauti zetu mbele, yaani mbali, ili mtoto tu apate mahitaji yake. Kwa sababu hawa watoto tunaona ni wadogo. Yawezekana katika ile level ya watoto wadogo, unaweza ukaona kwamba hawaguswi na hiki ambacho kimetokea baina yangu mimi na huyo mzazi mwenzangu. Lakini wanaguswa. Mtoto anapenda aone na yeye kwamba baba amekuja, tunacheza na baba, tunacheza na mama. Tunawatengenezea msongo. Wanapokwenda shuleni, wengine kuna study, kuna literatures zinaonyesha kwamba watoto anaji-isolate, anajitenga,
anajitenga, anakuwa mpweke
Mm.
anakuwa mpweke, hataki kuchangamana na wenzake kwa sababu wenzake walisimulia jana tulikwenda bichi, tulikwenda mahali fulani na watoto.
na baba na mama.
Lakini huyu kwa sababu tu ya tofauti ya mama na baba hakwenda bichi. Kwa hiyo anajitenga, hataki kuonekana na wenzake na vitu kama hivyo. Hiyo ni kitu kibaya ambacho kinamsababishia msongo. Matokeo yake anaweza akatengeneza behavior mbaya, tabia mbaya, ili tu kucompensate kile ambacho wenzake wanafanya.
Mm.
Yeah.
Bado nataka kurudi nyuma hapo, nitakurudisha nyuma kidogo tu, kama ambavyo nasema kwamba ni inabidi sasa awe kwenye positive kwa ajili ya kumpa mazuri mtoto wake.
Yuko kwenye kipindi,
Ndiyo.
Nawezaje kumsifia baba yako ni mtu mzuri, baba yako hana shida, baba yako ni hana tatizo, na hamuoni kwenye maisha yake ya kila siku, ananiona mimi nahangaika.
yuko kwenye kipindi, acha kwa mlinzi,
Hayo mazingira nayatengeneza vipi?
acha kwa mlinzi.
Ikiwa utaweza kuendeleza uhusiano, mahusiano yale tu yanayolenga mtoto, kwa maana ya kwamba huna mahusiano tena ya kimapenzi na yule mtu, lakini kuna mahusiano yenu baina yako na yule mtu kwa sababu ya mtoto.
Mm.
Ikiwa utatengeneza hicho, hebu kiendelee pale panapokuwa na mahitaji ya mtoto. Kwa hiyo endeleza mahusiano chanya kwa ajili tu ya kulinda mahitaji ya mtoto.
Hawawezi hawa.
Lakini kama sivyo, jitahidi kumtunza mtoto wewe kama wewe single mother. Sasa ndio pale concept ya single mother inakuja kwamba ninasimama mimi kama mimi, lakini bila kuhusisha zile sifa hasi za baba.
Mhm. Mm. Mm.
Simama wewe kama wewe. Sasa hapo ndio tunatafuta coping. Unafikia hapo unaingia kwenye coping strategies za kuishi wewe kama single mother, umtunze mtoto wako peke yako bila kumjengea negative, kwa sababu umeamua sasa kwamba naishi mimi mwenyewe. Kwa hiyo utaishije sasa? Ndipo hapo tujenge coping strategies, namna gani ya kuishi, tafute kipato na kadhalika.
UHONDO.
Mi nataka kufahamu ili uwe single mother umekamilika. Tunajua umeachwa, umetelekeza na unachukua majukumu yote. Kuna la ziada kupitia hapo?
Majukumu yote ni pamoja na kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa Sio tu kwa kumpatia mahitaji haya material, tunahitaji pia kuhakikisha mtoto anakuwa kihisia. Kihisia ndio maana nilisisitiza mwanzoni kwamba hakikisha mtoto anakuwa na ile positive mind, mtazamo chanya katika maisha. Kwa hiyo kuwa single mother haimaanishi tu kwamba nitampa mtoto wangu mahitaji yale material things, lakini nitakuwa ninampa mahitaji yake ya kihisia. Kwa hiyo mama unakamilika katika kila nyanja ya makuzi ya mtoto. Kwa hiyo mahitaji ya shule sawa, lakini nahakikisha mtoto wangu ana furaha, mtoto wangu ana upendo, mtoto wangu anahusiana vizuri na majirani na watu wengine. Kwa hiyo mama unahakikisha kwamba unaingia katika nyanja zote, wewe kama wewe.
Kuna zile taratibu wa mama, kuna baadhi ya single mothers wapo mjini hapa, lakini asubuhi anatoka saa 12 anarudi nyumbani kwake saa 12 jioni ama saa 1, lakini nyumbani kuna dada wa kazi. Huyu mama ye jukumu lake kubwa kutafuta ile pesa ya mahitaji, ndo tuseme ndo hiyo raw material unasema, lakini huyu mtoto hasa makuzi kiakili, kifikra, kimtazamo, kiafya, kuna dada wa kazi kule ameajiriwa, ndo anashughulika na mtoto kuanzia asubuhi.
Material thing.
Mama anakuja kukutana naye mtoto masaa 2 mpaka anakwenda kulala.
Pointi yako ni ipi Swebe?
Huyu hapa mama huyu naye ni single mama.
Ni single mother?
Namuuliza mtaalamu bwana, niache bwana.
Point, mimi sijaelewa point ya Swebe hapa ni ipi?
Pointi yangu naijua mwenyewe, anashanielewa huyu mama.
Okay.
Huyu yuko kundi hilo.
Tukirudi kwenye dhana yetu ya single mother, tunataka mama ahusike 100% kulea mtoto.
Yes.
Yes.
Okay. Kwa hiyo pale nyumbani hata kama ameacha dada, mama anaweza akakata ile nafasi, ile gap ambayo inaonekana hayupo ndio, lakini anahusika vipi kuhakikisha mtoto anaishi, yuko mazingira salama. Kwa mfano niko studio, lakini nina hakika kwamba mwanangu yuko wapi, nimepiga simu kujua amekula, anacheza, yuko salama, amepata muda wa kupumzika, ameoga na vitu kama hivyo.
Eh, asante.
Kwa hiyo bado ninahusika kulea licha ya kwamba sipo nyumbani.
Yes, na kwa sababu Swebe, ngoja nikwambie, mimi huo muda ambao wewe uliutaka mimi nichukue majukumu ya kukaa nyumbani kihisia, labda wakati huo ungekuwepo kunisaidia, lakini sasa niko mwenyewe. Unategemea nikikaa nyumbani na nakaa tu namwangalia mtoto atakula wapi, atafanyaje? Kwa hiyo lazima inanilazimu nitoke saa 12 asubuhi kama baba kama mama, mimi nasimama nafasi zote mbili kwenda kuhakikisha kwamba huku nyuma nimemwacha msichana ambaye mimi namlipa mshahara kwa ajili ya kunilelea mtoto wangu, anafanya majukumu yote. Nitakutana na mtoto wangu kama ni jioni, usiku, nitalala naye, nitajua ameshindaje, amefanyaje. Kwa hiyo bado anabaki kuwa ni single mother kwa sababu anasimama kwa ajili ya mtoto wake.
Okay.
Hebu tuingie mtaani kidogo.
Haya.
Kuna swali ambalo nahitaji kuuliza. Swali lenyewe ni kwamba kuna watoto wengi sana mtaani na baadhi yao wana wazazi, ila matunzo huwa ni mabaya kwa ajili ya kipato, na mara nyingi mama ndiyo anapambana na baba anakuwa kama mtu wa ziada tu. Huyo mwanamke anafaa kuwa single mother au inakuwaje?
Tuna muda mwingine tunachanganya hizo concept mbili. Nadhani ni kwa sababu pia imewekwa katika lugha ya Kiingereza, inawezekana tukashindwa kuelewa vizuri. Kuna single mother na ile co-parenting. Kwamba licha ya kwamba huyu ni mama anayechukua majukumu makubwa ya kulea, ambayo napo ni kesi nyingi sasa hivi kina mama ndio wanafanya mambo mengi.
Saizi wanawake tuko vizuri.
Oh, yeah. Na baba yupo lakini uhusika wake ni kidogo. Hiyo ni co-parenting, ni kitu kingine. Lakini single mother, mama anachukua majukumu yote financial, majukumu ya kiuchumi, majukumu ya kihisia, majukumu mengine ya kijamii, yote yanamhusu mama. Lakini inapokuja kwenye co-parenting, hiyo ni kitu kingine. Baba yupo lakini majukumu yake hayawezi kuwa makubwa kama anayofanya mama, au majukumu ya baba ni makubwa, hayawezi kuwa kama anayofanya mama. Kwa hiyo hizo ni dhana mbili tofauti. Yawezekana kwa sababu ni zimekosa concept za Kiswahili, kwa hiyo inaweza ikawa inaleta mchanganyiko.
Kwa hiyo hapa ni kwamba inawezekana kuna mama lakini ana mume, lakini yeye ndo anafanya mahitaji yote ya mtoto wake. Mwanaume yupo tu kama sura, kama pambo. Huyu bado hatumuiti single mother, tunamwambia hiyo co-parent, eh?
Co-parenting.
Lakini yule mama ambaye yeye yuko pweke, huyu baba hayupo kabisa, haleti mahitaji na hata kivuli chake hakionekani, huyo ni single mother.
Hapo ni single mother.
Twende mtaani.
Kaachiwa mtoto, kalea mwenyewe hadi kile kipindi ambacho mwanamume unaruhusiwa kwenda kumchukua yule mtoto. Je, unapokuja kwenu kulalamika kumhitaji mwanangu, mnanipa nafasi gani juu ya hilo?
Mtoto ana haki ya kulelewa na wazazi wote wawili. Mwanzoni analelewa na mama kwa sababu tuna hakika mama Ana uwezo wa kumlea mtoto vizuri pale mwanzoni kutokana na mahitaji mengine ambayo mama ndiye anahusika moja kwa moja. Attachment inaanza kwa mama kwanza tangu akiwa tumboni mpaka anapozaliwa mtoto. Lakini anapofikia umri fulani kuanzia miaka 8 na kuendelea, baba anaruhusiwa kuchukua mtoto wake. Lakini mama kukiwa na mazingira fulani ambayo sio mazuri, hayakidhi ile interest ya mtoto hata chini ya umri huo, baba anaruhusiwa kuchukua mtoto wake.
Lakini hapa Zainab, hapana vitu ambavyo, kwa sababu nimelea huyo mtoto mwenyewe nikiwa kama single mother.
Mm. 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 Mm.
Baba yake alikuwepo lakini hakuhitaji kutoa huduma yoyote ile. Nimeshamleta kwenu mara kadhaa, amegoma kutoa hayo mahitaji.
Mm. Mm.
Nimeamua kupambana. Halafu leo mtoto anakuwa anakuja kwenu kumtaka huyo mtoto. Hamuhisi kama kuna uonevu hapa?
Hatumuonei mtu, sheria inafuatwa na taratibu zinafuata, lakini pia mtoto ana haki. Kuna haki ya mtoto. Ukisoma sheria ya mtoto inaonyesha mtoto ana haki ya kulelewa na kumfahamu baba yake licha ya kasoro ambazo zinaweza kuwa zimejitokeza.
Haleti huduma. Kwa sababu bado tunaelekea mpaka kufikia ile kilele cha wapendanao na mchizi wetu ni single mother, tutakuhitaji tena kwa ajili ya mazungumzo mengine, maana uwanja ni mpana, hatuwezi kuumaliza. Lakini hebu tutoe neno kwa single mother ambao wanatusikia sasa hivi kutoka kwako wewe ukiwa ni mhadhiri na mwanasaikolojia.
Kitu kikubwa ni kwanza ni kuwapongeza kwa sababu
Kuwapongeza.
Hongereni sana single mama, ndo machizi wetu.
kwa kazi kubwa wanayofanya, kwa sababu kulea mtoto peke yako sio kazi ndogo.
Kazi nzito, kazi nzito.
Yes, of course,
Haswa.
Kwa hiyo ninawapongeza, lakini niwatie moyo kwamba pamoja na changamoto wanazopitia katika kulea mtoto, jipe moyo, mtie moyo mtoto pia.
linajulikana. Ndio.
Mwisho wa siku mtoto atafikia vile vilele ulivyovitaka.
Ndio. Ndio, hata ikibidi amtie moyo baba aliyemwacha, wanaweza kurudi kulea mtoto wao pamoja.
Tuache wameshawekwa moyo vizuri. Basi sawa, nikushukuru kwa kuwa nasi toka pale 6 kamili za mchana. Story ni ndefu, mambo ni mengi, maswali ni mengi, sijayaweka kutoka mtaani, lakini bado kwa sababu tupo kwenye huu msimu wa wapendanao na single mother ndio mchizi wetu. Tutakuwa na Bi Zainab kwa mara nyingine na tutazungumza mengi. Nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyofuata.
UHONDO!